Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hello mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena upo nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Leo ni siku nyingine tena tumekuletea kipindi chako pendwa, kipindi cha Elimika pamoja nasi, na hapa tumekuja kumuona mwamba au kijana mwenzetu ambaye ataenda kutufundisha mambo mengi kuhusiana na ujana wetu, mambo ambayo tunatakiwa tufanye na yapi tusifanye. Kijana atajitambulisha kwa majina na pia atatufundisha, atakuwa tuna somo fupi. Habari za saizi?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Ya. Sisi tunakukaribisha, karibu.
Okay. Nikushukuru ndugu mtazamaji wa TV, inaitwa TV gani?
Sadi TV.
Sadi TV, karibu sana, hasa kwa vijana na hata ambao sio vijana, kwa sababu idadi kubwa ya watu wengi duniani ni vijana. Dunia ina takriban watu bilioni 6 na kuendelea, lakini ukiangalia bilioni 4 ambayo ipo duniani ni vijana. So kama tunazungumza somo lolote litakuwa linagusa vijana. Na tujue kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ni za muhimu sana katika historia ya mwanadamu, kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo yalitabiriwa na mitume, yalitabiriwa na manabii, watumishi wengi wa Mungu ambayo walikuja kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanazihusu nyakati za siku za mwisho. Na yote ambayo yalizungumzwa sisi hatujayaona na hatujayasikia, lakini kuna namna ambayo tunayaishi hayo mambo. Na kuna mambo ya muhimu sana ambayo tunatakiwa tuyaelewe ili kwamba tujue unaweza ukaishi katika nyakati hizi ukazisababisha kuwa nyakati za hatari, au ukazisababisha nyakati hizi kuwa nyakati za muhimu sana hata kwa vijana wengine wenzio. Basi naomba unifuate ili kwamba uweze kusaidika. Unapoishi duniani kama kijana, kuna mambo ambayo unatakiwa uyaelewe kabisa. Na bahati mbaya sana vijana wengi wanaishi bila udadisi. Na nikisema udadisi maana yake uchambuzi wa mambo. Na kutokuishi kwa udadisi inawafanya vijana kuishi maisha ya kawaida. Ninaposema maisha ya kawaida ni maisha ambayo haupo juu wala haupo chini. Sasa natamani kwamba nikujengee udadisi kwenye kichwa chako ili kila lolote ambalo utakuwa unaliona katika nyakati hizi, kila lolote ambalo utakuwa unalisikia katika nyakati hizi, ikujengee kuchambua neno moja au jambo moja baada ya jingine. Inaumiza sana kijana uishi duniani usijue kwa nini upo duniani. Nafikiri naweza nikaanzia hapo, kwamba unaishi duniani hujui sababu ya uwepo wako duniani. Na sio kijana tu, hata wazee wetu. Mtu amefikisha miaka 50, 60, 70, hajui kwa nini yuko duniani. Ni jambo ambalo linaumiza sana. Na hii dunia, uharibifu wa dunia hii ni kwa sababu watu wengi hawajui kwa nini wako duniani. Sasa nataka nikueleze mambo machache. Hii mihili ambayo tumepewa ni vitambulisho vya kutuweka duniani. Lakini ndani ya huu mwili kuna kitu kimoja kinachoitwa nafsi. Kwa tafsiri nzuri kabisa watu wanaita moyo, lakini mimi huwa naita ni utu wa ndani. Maanake hivyo ulivyo hapo, ndugu mtazamaji, kuna wewe wa ndani. Sasa huyo wa ndani unaweza ukajiuliza alikuwa wapi? Na ndio maana nataka nikurudishe nyuma kidogo. Huyu Mungu aliyefanya hicho unachokiona kwa nje tunaita mwili, kabla hakijatokea halikuwa na sababu ya kuweza kumleta yule mtu wa ndani kuja kuingia kwenye hicho kiboksi naita au mwili au utu wa nje. Mungu huwa afanye jambo kwa bahati mbaya. Kila jambo ambalo huwa analifanya huwa anahakikisha tayari ameshalipanga na huwa linabeba maana. Sasa kama hujui sababu ya uwepo wako duniani, tafsiri yake kwamba haujawa na maana ya kuwepo duniani.
Kwa sababu Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali sura yake ya 16 mstari wa 4. Maandiko yanasema kwamba Bwana hufanya kila jambo kwa kusudi lake. Maanake kabla hajafanya jambo huwa tayari ameshakusudia na ameshapangilia jambo litakuwaje. Kwa hiyo hata uwepo wako ndugu mpendwa, kijana mwenzangu, duniani sio kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe, na makusudi hayo ameyaweka katika utu wako wa ndani. Kwa hiyo ndo nasema hivi, ni hasara kubwa sana uishi duniani hujui kwa nini uko. Ninaposema, unasikia nasema sana neno kusudi. Ninaposema neno kusudi, ni neno la Kiswahili la kawaida ambalo linamaanisha sababu ya uwepo wa kitu. Sababu ya uwepo wa kitu maana hivi kwamba kitu kama hakina sababu ya kuwepo, tafsiri yake ya kawaida kwamba hicho kitu hakina maana. Sasa angalia idadi ya watu wengi ambao wanaishi duniani, vijana wanaishi hawana maana. Na ndio maana hupo rahisi sana kukunywa pombe, ni rahisi sana kuzini, ni rahisi sana kufanya uovu wowote. Kwa sababu gani? Unajikuta kwamba huna maana. Wewe mwenyewe tu unahisi ndani kabisa sina maana, lakini una umaana mkubwa sana ndani yako. Na Baba wa mbinguni kuna kabla wewe haujaja duniani kama mwili, hujazaliwa na baba na mama, kwa sababu baba au mama ni njia ambayo Baba wa mbinguni alitengeneza ili uweze kuwepo duniani. Ndio maana usilaumu kwamba umezaliwa mahali popote, iwe umezaliwa ukimbizini, umezaliwa Marekani, uwe umezaliwa sijui Kongo, umezaliwa Tanzania, umezaliwa porini. Baba wa mbinguni alijua kulingana na uwezo alioweka ndani yako na kusudi lake ndani yako kwamba utazaliwa sehemu gani. Kwa hiyo usingejichagulia kwamba nitazaliwa sehemu fulani. Baba wa mbinguni anajua kwamba kitu alichokiwekeza ndani yako kinatakiwa kifanyike mahala fulani kwa watu fulani na kwa muda fulani. Sasa unisikilize, usije ukajilaumu kwamba mbona wengine wamezaliwa Marekani. Ipo hivyo, watu wengine wanawazaga hivyo sana. Kuna watu ambao wamezaliwa mjini bwana South Africa, mimi nimekuja kuzaliwa porini. Kweli Mungu ni kama vile ana ubaguzi. Mungu anajua kwa nini wewe uzaliwe mahali ulipo. Kwa hiyo usijilaumu mahali ulipo. So sasa kabla hujazaliwa au baba na mama hawajashirikiana ili kwamba kukuleta duniani, ulikuwepo. Unisikilize, ulikuwepo na ulikuwepo ndani ya Mungu. Ninaposema ndani ya Mungu kwamba kabla jambo alijatokea huwa jambo lipo kwanza ni wazo. Sasa kabla ya uwepo wako duniani, Mungu alijua kwamba duniani kunakosa mambo hayo mawili. Na unisikilize. Jambo la kwanza, Mungu alikuleta hapa duniani ili kwamba uweze kusuluhisha. Na Mungu alikuleta duniani ili uweze kusababisha. Kusuluhisha mambo ambayo hayaeleweki ili wewe kijana mwenzangu uweze kuyafanya yaeleweke. Dunia imechanganikiwa sana. Dunia imevurugika vibaya mno. Na tunategemewa kama vijana kuweza kuleta suluhu ya dunia. Kwa hiyo umetumwa duniani ili kusuluhisha mambo ambayo hayaendi yaende. Na umeletwa duniani kusababisha mambo. Ninaposema kusababisha mambo, maana yake vitu ambavyo havipo viweze kutokea. Unaweza ukafikiri kwamba, unaweza ukajiuliza kwenye akili zako kwamba labda vitu vyote duniani vimeshaenea. Ukiangalia magari, ukiangalia ndege, ukiangalia majumba, yani namna ambavyo Wachina wanatengeneza vitu, ukafikiri kwamba kila kitu duniani kimeshaenea, lakini bado. Kwa sababu kama kila kitu kingekuwa kimeenea duniani, wewe ungekuja kuwa mwendelezaji wa mambo. Lakini Mungu hajakuumba ili kwamba uendeleze mambo. Mungu amekuumba kwa sababu mbili: kusuluhisha vitu duniani na kusababisha vitu, ili kwamba watu wengine wafaidike kupitia wewe. Bahati mbaya, watu wanaozaliwa duniani sio wa kusababisha au kusuluhisha, ni waendelezaji wa mambo ya watu wengine. Sasa natamani kwamba nikujengee wazo, udadisi, akili zako zipanuke kwamba hujaja kwa sababu ya kuendeleza mambo, umekuja kwa sababu ya kusababisha au kusuluhisha. Ndio maana Baba wa mbinguni, nimesema hivi, kabla hajakuleta duniani aliwaza kwamba huyu mtu ili aende kuzaliwa ataenda kufanya nini na nini na nini duniani. Nimesema kwamba hujaja kwa bahati mbaya, na haujaja kwamba umekuja ili kwamba uishi mlevi duniani, hujaja ili kwamba uwe mdangaji duniani, hujaja ili kwamba uishi kuwa kuwa mbakaji, hujaja duniani maisha mengine ambayo unayaishi, unaishi kwa sababu hujajua kwamba Baba wa mbinguni aliwaza nini kabla ya uwepo wako duniani. Iko hivi, kabla baiskeli haijatengenezwa huwa kwanza ni wazo. Na yule aliyetengeneza baiskeli aliona mambo mawili. Aliona uhitaji ndo akaweza kusuluhisha, lakini akataka kusababisha kitu ambacho hakijakuwepo kiwepo duniani. Hivyo hivyo Baba wa mbinguni pia aliona kwamba kuna sehemu ambako kuna mapungufu, ndo maana akakuleta duniani. Sasa ili akulete duniani, kuna jambo aliliweka ndani yako, na ndo sasa tunaita uwezo wa asili. Huo uwezo wa asili ndilo wazo la Baba wa mbinguni kwa ajili yako duniani. Ameweka uwezo ndani yako, na huo uwezo sasa ukiugundua, unajikuta kwamba unaanza kutembea katika wazo la Mungu, lakini pia unatembea katika ya mambo mawili. Wewe unakuwa msuluhishaji wa mambo na unakuwa msababishaji wa vitu duniani. Na ukianza kuishi katika hayo mambo mawili, unajikuta kwamba unaanza kuwa mtu wa maana. Hata wewe mwenyewe unaanza kushindwa kufanya mambo baadhi, kwa sababu unajua kwamba nikiyafanya haya yataniharibia maana ya uwepo wangu duniani. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo nataka nizungumze nawe kwa muda mchache sana, kwamba ujue kwamba wewe duniani ni wazo la Mungu. Na kuna vile ambavyo unatakiwa uishi, kijana mwenzangu. Hapa sijazungumza na vijana wa Kristo. Nazungumza na vijana wa dini zote duniani, nazungumza na vijana wote duniani, kwa sababu hatuko hapa kwa sababu ya dini fulani. Tuko hapa kwa sababu ya dini zote. Haijalishi kwamba wewe ni dini ya Kiislamu, haijalishi kwamba wewe ni Baola, haijalishi. Naongea na vijana wote, kwa sababu hili ni jambo ambalo linamgusa kila mtu, kwamba ujue kwamba upo duniani kwa wazo la Mungu, na hilo wazo la Mungu liko ndani ya nafsi yako, ule utu wa ndani. Sasa ule utu wa ndani ndio umebeba uwezo wa kuweza kukutambulisha wewe kwa nje kuwa ni nani. Unaweza ukaishi duniani ukafikiri kwamba labda wewe ni wa kawaida, labda wewe ndio umekuja kusindikiza wengine. Unajiona hivyo kwa sababu hujagundua kitu kilichoko ndani yako. Wote unaoona wamefanikiwa duniani ni watu ambao walijipata, ndugu yangu. Ni watu ambao walijigundua kwamba kuna nini ambacho wamekibeba na wakaanza kukifanyia kazi. Kwa hiyo nakujengea udadisi kwamba wewe ulivyo hapo kuna jambo la muhimu sana ambalo liko ndani yako, na jitahidi sana uweze kuligundua. Na nitakuonesha njia za kuweza kugundua kadiri siku zitakavyokuwa tunaenda katika kuzungumza na wewe. Endapo utakuwa kwenye TV hii na kuweza kuifuatilia vipindi hivi, tutakuwa na nafasi ya kuweza kukufundisha zaidi ili uweze kugundua sababu ya uwepo wako duniani. Ni ngumu sana mtu mwingine aje kukuambia maneno kama haya, lakini nakuambia haya ili kwamba duniani usiishi mnyonge. Utakuta mtu tu yuko ridhaa kisa mapenzi, anaenda kujiua, anajitundika tu, anajinyonga mwenyewe. Ni kwa sababu hujui thamani yako. Yaani huwezi kujali kwamba sijui mwanaume amekukataa, sijui mwanamke amekukataa, unafika hatua unajiua, unajinyonga, pengine unajinywesha sumu. Ni vitu vya kushangaza sana. Lakini ukijua tu kwamba umebeba kitu fulani ndani yako, unaanza kujikuta wewe ni wa maana sana. Na kuna vitu vya ujinga huwezi kuvifanya. Watu wanafanya vitu vya ujinga kwa sababu hawajijui. Kwa hiyo nataka nikujengee uwezo wa kujielewa kwamba wewe ni nani, na kuna kitu kikubwa sana ambacho Baba wa mbinguni amekiweka ndani yako, ambacho hicho kitu kitaisaidia dunia. Utanisaidia mimi, utamsaidia ndugu ya dada hapa mtangazaji, utasaidia hata watu wengine ambao labda mimi sijui, utatusaidia. Lakini maisha unayoyaishi sijali kama unatusaidia, lakini kitu ulichokibeba ni cha kidunia, kwa sababu Mungu amekuleta ili uihudumie dunia. Sasa jiulize, umeshafanya nini duniani? Tofauti na kusimangwa maisha yako ya ovyo ovyo, unaishi tu hauelewi. Unajua kuna watu duniani, ndugu mpendwa, wanaishi juu juu. Maanake kwamba hayuko chini wala hayuko juu, yuko katikati, anaishi maisha ya kawaida. Mimi huwa nawaambia watu wengi sana, wanaishi kama maji. Maji yako hivi. Maji kawaida yake ni baridi. Ukichukua maji hayo hayo ukaweka kwenye sufuria, yapandishe jikoni, washa moto vizuri, maji yatachemka kweli, yatapiga kelele, hata kama ukiwa nje unasikia kelele ya maji huko.
Hayo hayo maji yaliyokuwa yanapiga kelele, uchukue ile sufuria ulishushe chini, baada ya dakika 30 maji yanarudi kwenye ukawaida wake wa baridi. Ndivyo ilivyo watu wengi sana. Anaweza akajitahidi kidogo kusogea sogea, lakini anarudi kwenye ukawaida wake tena. Sasa nataka nikujengee uwezo kwamba usikubali kurudi kwenye ukawaida. Uweze kugundua kwamba Baba wa mbinguni ameweka kitu gani ndani yako, ili kwamba uondoke kwenye kiwango cha kawaida uingie kwenye kiwango cha kutafsiriwa kuwa mtu wa maana duniani, ili kwamba hata Mungu naye awe na wakati wa kusema kwamba huyu kwake hakitatokea hichi, kwake hakitatokea hichi, kwake hakita. Unajua kuna ajali zingine huwaga zinampata mtu, unajua kuna magonjwa mengine ambayo huwaga yanampata mtu, hata Mungu naye anashindwa hata kuyaingilia kati. Kwa sababu gani? Anaona huna maana. Hata vifo vingine vinakutokea, unakufa ghafla, watu wengine wanakufa ghafla. Mungu anaona kwamba huyu amekuja duniani wala hajielewi wala hajitambui, basi arudi tu, hakuna kitu. Na nikwambie sasa, wazo Mungu aliloliweka ndani yako halifanani na mtu mwingine. Kwa hiyo usifikiri kwamba labda wazo ambalo Mungu ameweka ndani yangu au kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kwamba nikifa atakihamisha kwa mtu mwingine, kwa dadangu Beatrice. Haiwezekani. Cha kwangu ni cha kwangu na ukifa basi. Ndio maana makaburini pale kuna utajiri wa ajabu sana. Kwa sababu Baba mbinguni wazo aliloliweka ndani ya watu wengi ni utajiri. Kama ameweka uwezo wa asili ndani yangu kama mwalimu, maanake ni utajiri, na ndani ya hicho alichokiweka ndani yangu ndicho kuna chakula changu, kuna mavazi yangu, na ndiko kuna maisha yangu yote, na hichi ndo kinaniamulia nikae wapi, niishi wapi na nifanye nini. Kwa sababu hapa nilipo kuna mambo ambayo siwezi kuyafanya kabisa, kwa sababu bado tayari nimeshaelewa na nimegundua kusudi langu kwa muda mrefu sana. Nimeelewa sababu ya uwepo wangu duniani kwa muda mrefu sana. Nimeelewa wazo la Mungu kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu. Ndio maana kuna mambo ambayo sitaki kuyafanya na kuna vitu ambavyo sitaki kufikiria, na sio kila mahali ambapo natakiwa nifike. Sasa unaishi kivyovyote duniani, popote unaweza kuzungumza lolote na kufikiri lolote, kwa sababu hujajua kwamba wewe ni nani na umebeba nini. Lakini leo nataka nikusaidie kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kiko ndani yako. Anza kukitafuta kuanzia muda huu, kwa sababu hakuna muujiza mkubwa kwenye maisha kama kugundua kwamba umebeba nini. Haijalishi kwamba utaponywa magonjwa, haijalishi kwamba utatumiwa pesa, labda utasaidiwa, lakini hakuna muujiza mkubwa kwenye maisha ya binadamu yoyote kugundua kwamba Mungu anaweka wazo gani ndani yake na aweze kulitimiza hilo wazo. Asante sana.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Bana, natumaini kwamba umemsikiliza mwalimu wetu vizuri, ametuelimisha mambo mengi na ameongea mambo mengi. Swala ni kwako tu kujigundua wewe ni nani na kwa nini uliletwa duniani. Nafikiri mwenye swali lolote au mwenye pendekezo kuhusiana na kipindi chetu au kuhusiana na mafundisho yetu, kwa hiyo utaandika tu kwenye comment hapo, tutafuatilia, na kama ni swali lako tutakuja tena hapo kwa mwalimu atalijibu, baadaye tutapata mambo mengine. Kwa hiyo cha msingi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya Sadi TV, na chochote kile ambacho utakiona kama swali au sehemu ambayo hujaelewa vizuri, nafikiri mwalimu yuko hapa, tutamfuata tena, atakueleza vizuri kwa mapana kama unavyotaka kusikiliza. Asante sana. Ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Director M. Bye.
Sadi TV.